Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Umefanya kitu kikubwa sana katika industry ya filamu.
Asante sana, nashukuru.
Tunataka kupata kidogo, nani alikusukuma kufanya hiki kitu?
Hamna mtu amenisukuma, ni mimi mwenyewe tu nimekaa na kichwa changu nikaona lazima nifanye kitu kwa ajili ya jamii yangu. Kwa hiyo nikaja tu na hilo wazo. Ila mwamvuli wa The African Film Festival, mimi kama balozi na kila balozi ambaye amechaguliwa katika nchi husika walitakiwa wafanye kitu. Kwa hiyo wenzangu wamefanya workshop tofauti tofauti, lakini mimi kwa sababu na hili wazo nikasema no, mimi nataka nifanye hiki kitu. Kwa hiyo nimefanya kama balozi wa The African Film Festival, lakini at the same time mimi naichukua hii zaidi mbele zaidi, sio tu workshop, lakini ni kitu ambacho kitakuwa endelevu na kitu ambacho kitasaidia jamii.
Unaweza kutuambia kwamba zimeshiriki nchi ngapi kutengeneza hiki kitu?
No, hii ni ya kwangu mimi, lakini mabalozi wenzangu wa Kenya, wa Central African Republic, wa Nigeria, kila mtu amefanya na yeye kivyake huko. Lakini wote wamefanya ni ndogo tu. Mimi ndo nimeamua kufanya hiki kitu kwa ukubwa huu.
Yes, tunaona hivi vitu waga vinakuja lakini pia vinapotea. Kwako umejipanga vipi ili kuweza kukidumisha hiki kitu?
Siwezi kusema kwamba nina guarantee, lakini kitu ambacho nina ndoto nacho na natamani kwamba kisiishe, kiendelee. Hata kama mimi sipo, basi mtu mwingine a take over, kiendelee. Yani kiwe ni kitu endelevu cha kuwasaidia watu. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanya mashindano ya kutafuta talent, alafu mtu mshindi tu anapatikana, basi that's it. Lakini mimi sio mashindano, mimi nachukua watu ambao naamini wana vipaji, na wafundisha na waongezea uwezo na ujuzi na kujiamini zaidi, kisha nawaachia wakafanye kazi wao wenyewe. Kwa hiyo hapa ni kama darasa la bure la uigizaji.
Okay. Tunaona wakati unatoa neno la mwisho pale ulikuwa design kama unataka utoke na machozi, inaonyesha kuna hisia nyingi sana ambazo ziko ndani ya moyo wako. Kitu gani ambacho kilikufanya utoke na hizo hisia?
Ni furaha tu ya kufanikisha hichi kitu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.